Dada wa Taifa Mange Kimambi amekuja na jipya kuhusiana na mtangazaji wa Wasafi AALIYAH, ambaye siku za hivi karibuni watu wamekuwa hawamuoni, hasa katika vile vipindi ambavyo alikuwa akifanya pale Wasafi, na watu wengi wakawa wanajiuliza atakuwa ameelekea wapi, yuko likizo, kwa sababu kampuni nyingi zina kawaida ya kuwapa wafanyakazi likizo, labda anaenda kupumzika au ana matatizo 1 2 3. Lakini sasa Mange Kimambi amekuja kutusanua na kutujuza kwamba inadaiwa kwamba AALIYAH ameacha kazi, na sababu kubwa ambayo Mange ameweza kuibainisha kupitia app yake ya Mange Kimambi, anadai kwamba ni ile Three Love Triangle ambayo imekuwepo kati ya AALIYAH, DIAMOND Platnumz pamoja na ZUCHU. Kwa hiyo bidada ni kama safari hii uvumilivu umemshinda, ameamua kabisa kuachia ngazi. Na Mange akaongeza kwa kusema kwamba yuwapi Mama Dangote, kipenzi cha AALIYAH ambaye alikuwa akimtetea kila linapotaka kutokea, na yeye ndiye alikuwa akimkubali sana kuliko ZUCHU, lakini imetokea sasa hivi mpaka amefikia hatua hiyo, ina maana kwamba Mama D ameamua kumwachia mkamwana wake kipenzi, au ndo vile vitu vya Kizanzibari vimezidi uzito kweli kweli? Hilo ni moja kati ya swali ambalo watu wamekuwa wakijiuliza na kukosa majibu. Akitangaza kipindi cha Refresh pamoja na kile kipindi kinaitwa Fresh Weekend, lakini kwa sasa hivi katika vipindi vyote amekuwa haonekani na vipindi vyake wamevishika watu wengine. Sasa Mange alikuja kuandika hivi kupitia app yake. Aliposti picha ya AALIYAH na kuandika, AALIYAH aleta balaa Wasafi. Habari za motomoto zilizotufikia kwa sasa hivi ni kwamba AALIYAH kaacha kazi Wasafi. Ni wiki kadhaa sasa toka aache kazi, na kwa sasa akarudi kwao Arusha, anajipanga. Mnakumbuka niliwahi kuambia kuwa AALIYAH anaondoka WCB anahamia EFM, na alikuwa akisha saini mkataba pale EFM. DIAMOND aliweza kumlaghai akabaki, ila this time imeshindikana. Ndio maana mnaona vipindi vyote alivyokuwa na hosti AALIYAH hayupo tena. Kilichobaki ni AALIYAH kufuta tu kwenye biography yake ya Instagram kwamba anafanya kazi Wasafi. Sababu kuu ya AALIYAH kuondoka ni hiyo Three Love Triangle. Naona Bisandra nguvu yake kwa dai imegonga mwamba mbele ya ZUCHU, yaani kawashindwa wazenji, maana alivyojitahidi kumweka AALIYAH kwa dai halafu ikashindikana. Hicho ndicho ambacho alikiandika Mange, kwamba habari ambazo zimemfikia ni kwamba AALIYAH hayupo tena Wasafi, na sababu kubwa ambayo imepelekea yeye anavyofahamu kwa nini hayupo Wasafi ni kwa sababu ya yale mahusiano, huku AALIYAH huku ZUCHU pamoja na DIAMOND Platnumz. Na akasema unajua kuwa na mahusiano na bosi ni kitu fulani ambacho kinakuwaga sio kizuri, kwa sababu mapenzi ya kifa na kibarua huwa kinaota nyasi mara nyingi sana ukiona watu ambao wanakuwaga na mahusiano na mabosi zao. Na hakuishia hapo, akaendelea kuandika kwamba mnakumbuka niliwahi kuwajuza kwamba AALIYAH anaelekea EFM, na akasema kwamba amesaini mkataba pale, lakini mwisho wa siku tukaendelea kumuona AALIYAH pale pale Wasafi na maisha yakaendelea. Anasema DIAMOND Platnumz aliweza kumzuia asiweze kuondoka. Umeona? Sasa kuna mambo mengi sana yakawa yanaendelea kusemwa katika mitandao. Hakuishia pale, Mange akaja kutuletea habari nyingine kwamba unajua kilichotokea kati ya AALIYAH na DIAMOND, DIAMOND alichomfanya AALIYAH. Akaandika kwamba si niliwaambia kuwa AALIYAH kaacha kazi Wasafi. Uwi, kumbe lilikuwa ni drama kubwa. Mnaambiwa DIAMOND amemnyang'anya mpaka gari mtoto wa watu. AALIYAH amelia, mnaambiwa mpaka akawa anatishia hata kujiua, ila DIAMOND akagoma kumwachia gari. Ndio mtoto wa watu kaandika barua ya kuacha kazi na kusepa zake Arusha. Da, hii kitu ya kutembea na bosi huwa ni mbaya sana. Siku mapenzi yakiisha unaona ofisi kama moto. Ila DIAMOND ana roho ndogo sana. Hivi angesema amwachie AALIYAH gari angepungukiwa nini? So mtoto wa watu akaanze tena na nilii upya kweli. Du, kuna neno fulani aliliandika pale. Hicho ndicho ambacho amekiandika, akidai kwamba hakuishia tu pale yeye kuweza kuondoka kazini, lakini bwana, kinachoendelea Simba amechukua hadi ile gari ambayo aliwahi kumpatia. Kama unakumbuka, AALIYAH ni miongoni mwa wafanyakazi ambao DIAMOND Platnumz amewahi kuwapatia zawadi ya gari. Sasa anasema hata ile gari ambayo Simba aliwahi kumpatia amemnyang'anya, ameichukua. Na mtoto wa watu unaambiwa amelia kweli kweli, lakini mwisho siku Simba akaona hawezi, akaamua kuichukua ile gari. Ndo akasema Simba ana roho ndogo, kwani angemwachia hiyo gari ingekuwaje? Lakini anatujuza, anasema sababu ya AALIYAH kupelekea hayo ni mapenzi, kwa sababu ZUCHU yuko na Simba na huba lao limenoga kweli kweli. Ukienda huku Mama mkwe naye sasa sijui ndo kaanza kuunga mkono kapo yao ya Zuchu na Simba, kwa sababu kuna siku Zuchu aliposti vinguo amevaa akasema ameletewa na Mama Dangote. Kwa hiyo inaonekana labda AALIYAH anaona kama tena mama mkwe pia sijui ameanza kutoka upande wake. Lakini hakuna sehemu ambapo AALIYAH au Diamond Platnumz wamewahi kuthibitisha wao ni wapenzi, ila maneno katika mitandao yamekuwepo, sio jana wala leo. Tumewahi kuona hata kina Esma maneno yanakuwa wanayatoa toa zile, oh jamani, hapana AALIYAH sijui ni jirani, sijui AALIYAH ni nini, na ikawahi kudaiwa kwamba AALIYAH aliwahi kushika ujauzito wa Simba na ukaweza kutoka, uliharibika, sijui ulitolewa, hapo ukweli hujawahi kujulikana. Lakini tetesi na stori za Simba na AALIYAH kudeti zimekuwepo muda mrefu, na hata siku hizi ukaribu na urafiki wa AALIYAH na Zuchu haupo tena, hatuuoni kama zamani. Na hata kuna interview ambayo Zuchu aliwahi kufanya na Diva akasema ni kweli ukaribu umepungua kwa sababu Zuchu alikuwa anakaa kwa AALIYAH, umeona? Kwa hiyo walikuwa ni marafiki, lakini baada ya Zuchu kudaiwa kuanza kudate na Simba urafiki ukapungua. Yaani hata kama mtu alikuwa ni ndugu yako, ni rafiki yako kiasi gani, anapoamua kutoka kimahusiano na mpenzi wako, hakuna mtu ambaye anaweza kustahimili, si ndio? Kwa hiyo ndo inadaiwa kwamba ndio sababu hata ukaribu wao ulikufa kabisa. Lakini hicho ndicho ambacho Mange ametujuza, anasema AALIYAH ameandika barua. Sijajua hili liko vipi, lakini Mange ameweza kutudodosea na akidai kwamba ameondoka na Simba amemnyang'anya mpaka gari, na chanzo kikubwa ni ile mapenzi ya watu watatu, huku Simba huku yeye pamoja na Zuchu, anaona kama anakuwa anachanganywa kwelikweli. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho Mange ametujuza, tukasema hapana, wacha tukufahamishe na uweze kufahamu ni kitu gani kinaendelea, kwa sababu ni kweli hatumuoni kwenye vipindi ambavyo amekuwa akifanya Refresh pamoja na ile Fresh Weekend, sasa hivi haonekani. Sijajua kama yuko likizo, ni kweli ameacha kazi au imekuwaje, yote tutakuja tutayafahamu muda utakapofika, lakini kwa habari ambayo tumepatiwa na Mange Kimambi ndio hiyo. Ni yapi maoni yako? Acha maoni yako sehemu ya comments.
Na hivi ule ujauzito wa AALIYAH upo au iko vipi ile? Maana yake kuna video moja ilikuwa ni shughuli afu kaonekana naye karibu pia ikapigwa picha mko pamoja, mna ukaribu sana.
Jamani, AALIYAH mimi ni labda niongee tu kweli. AALIYAH mimi ni jirani yangu kabisa, mwenye nyumba yetu ni huyu mmoja. Kwa hiyo ni tunaonana na saa nyingine tunalala pamoja. Labda mimi nikijisikia labda leo AALIYAH uko nyumbani, naomba nije, nitaenda nitalala kwake na yeye atakuja atalala kwangu. Kwa hiyo ni majirani. Ya, kwa hiyo mimi kuwa na AALIYAH sio tatizo. Habari za mimba pia mimi sijui, na sijui kama na mahusiano na Nasibu, sijui chochote. Nahisi hayo maswali ungemuuliza mwenyewe Nasibu au yeye mwenyewe.
Lake unalionaje? Yaani wewe ukimwona unamuonaje amenepa nepa tofauti na
Mbona anavaga crop top, yuko kawaida, sijawahi kuona. Mimi ni mwanamke nimezaa, lakini sijawahi kumuona. Yani mtu akiwa na mimba miezi miwili, mwezi mmoja, mimi namjua kwa sababu mimi tayari nishazaa. Naona dalili, lakini kwa hali ya hana mimba namuona yuko kawaida, na kwa sababu mimi rafiki yangu nimewambieni, ni tunakaa katika nyumba moja, yani tuko pamoja majirani. Kwa hiyo naona nani zake, sijaona mimba, sijaona kukata bleed. Yeah.
Esma, turudi kwa Zuchu. Tumeona mama yake akiongea sana, lakini hatujawahi kumsikia mama yako akizungumza chochote kuhusiana na hichi ambacho kinaendelea. Umewahi kumsikia mama Dangote akizungumza lolote kuhusiana na Zuchu na Diamond kama ambavyo mama Khadija Kopa anaongea?
Kusema ukweli, Mama Khadija mimi namheshimu, lakini sijawahi kusikia chochote kibaya alichoongea. Ni siku zote namuonaga tu anasemaga mimi sijui kama ni wapenzi, na kama watakuwa wapenzi hawezi kuingilia. Kwa hiyo na hata mimi sijui kama ni wapenzi. Mimi nachojua kwamba wale ni mabosi, mtu na bosi wake, na hatuwezi kuwaingilia. Na pia mamangu hawezi akaingia akaanza kuongea mambo ya mtoto wake, sijui atamsupport kwenye mziki kama hivi, anatoa EP, anatoa video, atamsupport, lakini hawezi akasimama mbele ya waandishi wa habari akaanza kuongea habari za kwamba eti mahusiano ya mtoto wake. Yaani hayo ni matusi. Sio vizuri.